Kwa majina naitwa Janet Mesha.
Janet Meshak, karibu.
Mimi hapa jamani, nina tatizo la kusikia. Yaani kama naongea na mtu mpaka nimwangalie mdomoni hapo ndo namsikia. Lakini baada ya maombi na mtumishi hapa kunisaidia kuniombea ndo naona afadhali kidogo nasikia.
Afadhali kidogo nasikia. Kuna kitu umesema mpaka umwangalie mtu mdomoni. Nikiongea hapo unanisikia naongea nini?
Hapa nakusikia unaongea nini?
Aha. Amen. Amen. Okay. Naomba niseme alafu nisikie.
Ni mwanangu. Ayaya. Ayaya.
Mungu amekutendea nini leo?
Ayaya.
Mungu leo kwa kweli amenifungua masikio yangu.
Naweza kunisikia sasa?
Hapo nakusikia.
Unaamini kwamba Yesu amekuponya na hautamwangalia mtu ili usikie tena?
Sitamwangalia mtu mwingine zaidi.
Amen. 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 Hebu naomba mshangilie Bwana kwa makofi. Huyu binti Nazareti anamfahamu.
Naomba niongee baba.
Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe, wageni wa Bwana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa unajua hii madhabahu nyinyi hamjui kitu kilichoko hapa, sisi tunaopita ndio tunajua. Haleluya. Kwa neema. Sasa huyu binti, mimi nilitafuta binti wa kunisaidia hapo nyumbani. Kwa hiyo nikapigiwa simu, tukakubaliana, wakamleta.
Amen.
Hakuniambia ana shida ya kusikia. Sasa alipofika pale nyumbani ana shida ya kusikia. Sasa kitu kikao kinaniambia bwana, wakaniambia shemeji, samahani, tumekuletea tukukwambia. Nikaingiwa na pepo fulani hivi, nataka nimkatie tiketi arudi, kwamba analetea mtu ambaye asikii. Sasa pale mimi ni kamanda wa Yesu. Nikasema sasa huyu shetani wewe kikojozi, yaani nataka mimi nirudishe hivi zaidi maana hapa ndio penyewe. Kwanza mimi nikamwambia bwana, mimi ni Mlutheri jamani. Na nimekuwa mzee wa kanisa miaka 16. Na saa nyingine aliyosema mchungaji anakupiga wakiwa anasema huyu anazurura zurura huko hatufai. Lakini swala ni kwamba kama mimi naenda kula hata hoteli kubwa, lakini kwa mke wangu mama Fei nakula. Sasa hapa kama kuna kitu kizuri unapitaje hapa, yani unapitaje? Haleluya. Yaani kama ule upako uliokuwa hapa, upako wa kusifu ule, mimi nimeona nuru kubwa imemshikia mama mchungaji. Sasa wakati wa praise alipomaliza, walioniona alienda kujiconnect kashika vazi. Shauri yenu, mimi kama upako wa mwangalii, yule mwanamke alikuwa wanazonga zonga akaenda kushika vazi. Nina ombi langu nitashuhudia siku nyingine. Nililomwomba Mungu, nitaka nikiwashuhudia hapa mtashangaa. Bwana akaniambia sasa jibu lako nenda kwa mama mchungaji, atakachotamka ndio jibu la hilo maombi yako. Kwa hiyo pale nilikuwa naambia mama mchungaji sema neno juu yangu. Kwa hiyo aliyosema ndio nikakamatia mzee wangu. Chezea wewe. Kwa hiyo nimepata majibu yangu ya kutosha. Sasa huyu binti nilikuwa nimepanga kesho naenda naye Mwananyamala. Kwa sababu nilienda pale CCBRT. Nilikwenda CCBRT kumuona super specialist, wakasema ni 50,000 na vipimo. Kwa hiyo nikasema mimi kesho nitaenda naye Mwananyamala, Mungu ameshanipa mtoto wangu, niende kwa sababu akishajua ni vipimo gani ili niagize, tukishaagize vifaa vya kusikilizia kama atashindwa kuomba. Lakini nikamwambia mimi najua kwenye maombi atapona. Maana aliponiambia anasali kanisa la Kiroho, nikamwambia nakupeleka hapo hapo madhabahu hiyo hiyo. Na mimi nimekuwa naleta hapa kwa sababu leo ni ubatizo wake. Nikasema hivi siku kubwa namna hii ya mtu katika maisha. Nikamwambia mke wangu anaenda kwenye mashindano kuimba. Nikamwambia ataendaje hii siku ambayo ya kipekee ndio anakuwa Mkristo rasmi. Hapo mimi naenda wapi? Kuna ndugu yangu mtoto binamu yangu anabatiza, nikamwambia kwa huyu utania radhi, mimi naenda kwenye huyu ambaye Mungu ameniletea mtoto wangu. Kwa hiyo ndio maana nikaingia hapa. Sasa kesho nilikuwa niendelee Mwananyamala kwa ajili ya kliniki ya kupimwa kama ni operation, nikasema mimi nitatoa hela kama ni, lakini tukiendelea kuomba. Sasa ninaposikia huu muujiza, ayayayaya.
Haleluya. Shangilie Bwana kwa makofi. Mwanangu, ninakutamkia ushindi Weka mikono yako kwenye masikio namna hii. Ninakutamkia ushindi. Wewe hutatibiwa masikio, Yesu alishakuponya.
Amen.
Wewe ni mzima sasa.
Amen.
Ukamtumikie Bwana kwa utukufu mkubwa.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.